Hapa Mwea mnasema nini? Harambee! Harambee! Mambo ya wheelbarrow, watu waongo, watu wa abduction. Harambee! Asante.
Acha msalimiwe na Gen Z kutoka pande ya Nyali.
Vijana hoe! Vijana ria! Vijana tim! Kalonzo tialala! Sasa niwaambie, mnajua huyu jamaa Kasongo ameenda Meru, na leo hii namsikia akisema ya kwamba eti sisi hatuna mpango. Wewe ukiangalia sisi ni watu tunakosa mpango kweli? Sisi ni watu tunakosa mpango kweli? Unajua alafu anasema nini? Eti atamalizana na sisi asubuhi mapema. Kwani yeye amesahau tulimalizana na yeye kitambo? Si tulimalizana na yeye kitambo? Sasa kwa sababu alikuwa ameenda Meru, nikisema Kasongo unasema one term. Na kama akikunywa chai asikie inatoka mwarobaini. Sawa sawa? Kasongo! Kasongo! Wewe bado Kasongo! Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, ndio niweze kuita viongozi wengine. Kama unataka kumaliza kama unataka kumaliza ufisadi Kenya, Kasongo must go. Kama unataka kumaliza mauaji ya kiholela holela, Kasongo must. Kama unataka kutengeneza elimu yetu ya Kenya, Kasongo must. Ili tutengeneze nafasi njema za kazi ya watoto wetu, Kasongo must. Ili turegeshe bei ya mchele wa mpunga, Kasongo must. Ili tuweze kuwa na Kenya ambayo inanawiri na inaheshimika, Kasongo must. Harambee! Wacha niite Mheshimiwa Yuji na ite wale waheshimiwa wengine.
Watu wa Mwea, nikisema harambee nataka nisikie one term. Ama nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Leo nimeona kule Meru Kasongo na Riggy G wako huko. Kasongo anasimama anasalimia watu, anamwambia one term. Riggy G akiongea anamwambia Kasongo ni one. Twataka tusikie Mwea mwasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Leo tuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko timu kubwa, tumekuwa na Mheshimiwa Karua, alikuwa na safari, ametuma salamu, mmepokea? Ndugu yetu Riggy G ako Meru, ametutuma na salamu zake, mmepokea? Ndugu yetu Matiang'i ako Kisii, ametuma salamu, mmepokea? Linturi Speaker na yule JB Muturi wako Embu, wametuma salamu, mmepokea? Sisi tumesema tunataka tutembee pamoja. Tukisema one term tuna maana. Maana yake ni kwamba kuna jamaa alikuja Mwea akasema ati yeye ni mtu wa bottom up. Akasema ati pesa mfukoni. Hakuambia ni mfuko wa nani. Vijana wa hapa Mwea, kuna pesa Kasongo ameweka kwa mfuko yenu? Kumbe ilikuwa ni pesa kwa mfuko wa Kasongo, pesa kwa mfuko wa Zakayo. Ameongeza ushuru 2023, akadouble mafuta. Hii mafuta mnaona, mimi nilikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Uhuru aliwacha mafuta ikiwa lita moja shilingi 159. Jamaa akaweka VAT akadouble. Ndio sababu wana bodaboda mnaumia vile mnavyoumia sasa. Wanabiashara wote wenye magari mnaumia sababu ya ushuru wa Zakayo. Zakayo aende na ushuru wake asiende? Alidanganya mama mboga bodaboda atawainua mwe kwa serikali yake. Bodaboda wa Mwea, muko kwa serikali ya Kasongo? Mama mboga wa Mwea, muko kwa serikali ya Ruto? Ni uongo si uongo jamani? Kwa hivyo tukisema Kasongo must go na uongo wake afanye nini? Mauaji, jamaa alisema atasitisha extrajudicial killings. 2023 tukifanya maandamano ashukishe ushuru, aliua vijana 75. 2024 vijana Gen Z 61 waliuawa na Zakayo. Wiki hii bado anapiga watu marisasi. Tumetoka Nairobi kule Mwiki, kijana amepigwa risasi ameuawa. Twasema umwagikaji wa damu lazima usimame.
Na for that to stop, Kasongo must, na damu yake he must. Huyu mtu ana kiu ya damu sana, sijui ni kwa nini. The only way kumsimamisha lazima aende, asiende. Mumekubali aende? Mkituona hapa na Kalonzo, huyu Kalonzo si mgeni mlima huu. Kalonzo alitembea na Kibaki wakaunda serikali, mnakumbuka? Nikija hapa Wamalwa, mimi si mgeni kwenu. Wamalwa kijana alitembea na Kibaki wakaunda serikali, mnakumbuka? Watu wa mlima, tukiwa Mwea leo, mjue watu wa mlima muko na marafiki. Huyu Kalonzo Wamalwa ni marafiki wenu wa tangu jadi, na kama mlitembea pamoja tukawinda tukapata na Kibaki na Wamalwa na Kibaki na Kalonzo, Wakikuyu ninyi huwa mnasema Ruiru shoke mkaro. Muko tayari tufuate ule mkondo wa Kibaki na Wamalwa, wa Kibaki na Kalonzo? Wangapi mnasema Mwea tutembee pamoja pamoja? Wacha sasa tulete Kalonzo mwenyewe aseme nanyi.
Asanteni.
Welcome, Your Excellency.
Kabla hiyo, hello, one time, one time. Kabla ya kuwasalimia, tuko hapa na seneta wa Makueni kijana Dan Maanzo, alafu tuko na mama county wa Kitui Irene Kasalu. One minute, alafu nikamilishe.
Harambee! Harambee! Sisi tumesema Kenya lazima ikombolewe. Vijana wameuawa, hawajauawa? Si familia wengine bado wamepotea na mama wao wanahangaika. Kasongo anajali, Kasongo anajali, aende asiende? Harambee! Naomba hivi vijana, kama umefika miaka 18, chukua kitambulisho. Hivi karibuni wataandikisha kura, andikisha kura ndio tuweze kusema one term ambayo ni hakika. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante,
Harambee! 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 Hi cousins! Hi cousins! Hi cousins! Hi cousins! Mimi naitwa Muthoni Kasalu, sinasikia mimi ni cousin kutoka kule Kitui, na Kitui wanasema one term. Hii mnasema one term. Kasongo anasema sisi hatuna agenda, lakini agenda yes is to fix this country. Ruto must, Ruto must. Agenda yetu ni kukomboa Kenya. Ruto must, Ruto must. Agenda yetu ni kuangalia vijana wetu wenye wanauawa kila siku. Ruto must, Ruto must. Wakati wa kupiga kura tunataka vijana mtoke na IDs na ubebe akili yenye iko timamu because Ruto must. Asante.
asanteni watu wa Mwea, watu wa Tembere, watu wa Ngurubani. Harambee, harambee! Pande yule nataka nione harambee. Kumbe kila mtu ni one term. Wangapi wanasema wamechoka na uongozi mbaya? Nyinyi nawakumbusha wiki ijayo, leo ni Jumamosi, sio? Jumatano ijayo itakuwa tarehe 25 mwezi wa Juni, ambayo ni siku ya vijana wa Kenya wanaitwa Gen Z. Wakati walitoka kukomboa nchi yao, wengine wakauawa. Hata wakati kama huu wazazi wao kwanza wanapanga maandamano Jumatatu, hawajafanyiwa lolote, walionekana wao ati ni watu ambao walicommit suicide, sijui treason, mambo kama hayo. Kwa hivyo zote wana Kenya wote, na sisi hatuna haja even to gain one single mile politically. The only thing we are doing as united opposition is to point out that William Ruto's government is a failed administration And the only way to deal with people who fail ni kuwapeleka nyumbani. Nimeongea hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Wangapi wako tayari kuwapeleka nyumbani hawa? Wangapi wanasema hata hiyo one term ni kama kuwapatia? In effect, unajua hiyo one term ni kama nyinyi mnasema aendelee tu. Hata hiyo one term wengine wanasema half term. Si namna hiyo? Kwa sababu wananchi wamechoka. Hebu angalieni nyinyi watu wa Mwea, watu wa Ngorobani, nyinyi mnalisha Kenya na mchele, mpunga, si ni kweli? Hii serikali hii ya Kasongo, badala ya kuhakikisha wakulima wa mpunga wenu wanapata bei mzuri, sasa Ruto ameamrisha ati mchele utoke kila mahali, Pakistan, India, kila mahali, ndio mchele wenu bei irudi nyuma na nyinyi mzidi kuwa hamna hata nafasi ya kazi. Wangapi wanasema kwa sababu hiyo lazima waende nyumbani? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Kwa hivyo tutazidi kurudi. Na nyinyi mnajua nyinyi ni makuzo. Si namna hiyo? Huyo mama alisema hi cousin. Naona wengine wanataka wapatie namba yake ya simu. Si apatie nambari huyu mama. Wangapi wanataka apatiwe namba ya simu? Naambia ni 0722 bla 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 bla. Haya. Kwa hivyo basi kumekucha. Vijana hawana kazi. Mfumo wa elimu umeanguka. Hakuna anayejua kesho itakuwaje. Lakini sisi vile ndugu Eugene amewatangazia, tuko timu moja ambayo haibanduki. Na sisi tunajua kwamba tusiposhikamana huyu jamaa atapata tamu ya pili. Kwa hivyo tumeamua hata kama ni kula kiapo, tutakula kiapo mbele wa Kenya. Tuseme tutakaa kitu kimoja ndio tukomboe Kenya. Wangapi wako tayari kuhakikisha tunafanya hivyo? Kwa hivyo leo tumetoka hutu kwa matanga upande wa Karuti kule huko Kianyaga, na tukasema hatuwezi kupita Mwea bila kuwasalimu. Huyu ni wenu, ni kijana wenu. Sawa sawa, basi hiyo wakati inafika, vile Maanzo amesema, kwanza hakikisheni. Sasa kuna tume ambayo inaundwa, haijaapishwa bado, na hiyo tume tunaita Ruto. Tunasema hata kama Ruto anajifanya yeye mwenyewe ndiye Chebukati, lazima aende nyumbani, ama mnasemaje? Kwa hivyo lazima mjiandae, mkisikia kura inachukuliwa, kila mtu achukue kura. Watu wa Kenya ambao last time 2022 waliokuwa wameandikisha kura ni watu milioni 22. Safari hii Wakenya ambao watachukua kura zao itajumulishwa kama milioni 30. Hiyo ni jeshi ya kupeleka Kasongo nyumbani, si namna hiyo? Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakomboa nchi, na kukomboa nchi sio jambo rahisi. Juzi watu wanapigwa risasi, jamaa anaitwa Ojwang anakimbizwa nyumbani, anakula ugali na baba yake, anachukuliwa, analetwa Nairobi, anauawa. Hii serikali ya mauaji tutaikubali kweli? Wangapi serikali ya mauaji? One term. One term. Asanteni sana. Kuna wengine hapa, watu wengi, na tunafungua kijana moja apatiwe microphone, kijana moja tu.